Shilole, nadhani umeona maoni ya mashabiki zako. Ni kitu gani kilitokea siku ya birthday yako mpaka ikaonekana umemnunia mumeo?
Vitu vingine vya kawaida tu, hata ukitegemea kama utakuwa na mzozo namna hii.
Pengine ulikuwa ni
Ununaji wa kike tu, ununaji wa kike tu.
kwa hiyo ulikuwa ni ununaji kweli kweli au ulikuwa una haki?
Haikuwa hivyo, kuna vitu kidogo tu vilikuwa vimetokea ambavyo vikanidisappoint kwenye sura yangu. Unajua mimi sio mwongo, kwa hiyo kitu kinachotokea ni mali yako kweli.
Sasa haukuona kama imeleta picha mbaya? Kwa nini kwenye
Mimi I don't care, sijajali.
kuna watu umewa disappoint, lakini mara vitu kama hivyo mtu kama
Watajijua, watajijua. Tusipangiane maisha, kila mmoja aishi maisha yake. Watu wa kwenye mambo yao huko, kuna mtu anayajua. Sasa kila mmoja aishi maisha yake.
Lakini
Tupangiane jinsi ya kununa, tupangiane jinsi ya kutabasamu, tutakuja kupangiana jinsi ya kuchamba, chambeje. Kila mtu na maisha yake bwana, hebu waniache.
watu wanasema, lakini hivyo vitu kama hivyo sio vya kuonesha hadharani.
Watu mimi sitaki, watajijua hadharani wao wanavyozungumza hadharani kwa mtu anasema wao ndio maisha yangu. Sasa mimi niko hivi reality.
Lakini sasa hivi mnuno umeisha, mko fresh, maisha yanaendelea vizuri.
Mimi sina tatizo, hatuna shida. Nyinyi ndio mna maneno, sisi hatuna shida, wenyewe tunaangalia tu. Wazungu wanaambia tunawachora, hatuna habari, enda shangaa tu. Wao wanaleteana minuno mpaka wanapigana na pasuana, tunayajua watu. Kwa sababu mimi kwambia inaonekana, haijalishi.
Waambie basi mashabiki zako ili hata kama.
Waniache jamani, waniache, waniache. Mimi na mume wangu tunajuana wenyewe. Kwa hiyo watu wache hawayajui, watajua hivi tunapo nyimbo ya JB. Unaijua nyimbo ya JB? Tena tulipotoka bado tunakokwenda kwao, wamewashinda.